Yake ambayo yalipita juma iliyopita kesi ile inayomkabili kwa sasa anaongoza hawa waandamanaji. Mtazamaji, wacha nikupeleke Kisumu ambako mwenzangu Rashid Ronald yuko kule, atakuwa anatupasha pia yanayoendelea. Rashid, najua kwa sasa unanipata kabisa. Hali ikoje tofauti na ilivyokuwa Ijumaa, hali ya kuvuruga mali na kuweza kuibia wengine mali? Je, leo maandamano ni amani, yapo yameisha? Maana kule yameanza mapema. Rashid, hujambo?
Si jambo kaka Lofty, ni kweli mbali na ulivyosema Ijumaa, leo hapa jiji la Kisumu maandamano yamekuwa ya amani kaka Lofty. Wameandamana kutoka mitaa mbalimbali kama vile Kondele, Nyamasaria, mitaa yote ya Kisumu wakaja pamoja, wametembea aste aste hadi katika afisi za IEBC ili kuweza kuwasilisha malalamiko yao, na wamekuwa na mabango tofauti tofauti hapa yenye maandishi tofauti tofauti kaka Lofty, no Raila no election, mambo kama hayo, na pia Chiloba must go, lazima aondoke. Kwa hivyo waliandamana, hawakuweza mkwaruzano wowote na polisi, wakaondoka, wamerudi, lakini najua bado, najua mwendo wa alasiri vile vile wanasema kwamba watarejea tu ili kuhakikisha kwamba moto unaendelea kuwa ni huo huo. Pia Jumatano wanasema wako watakuwa katika barabara na pia na Ijumaa. Na niko na baadhi ambao hapa katika hii barabara ya Jaramogi Oginga Odinga ambao bado wamesalia hapa. Sasa nitaanza na wewe. Nimeona kwamba mumeandamana leo kwa njia ya amani, mmebeba mabango na mnafikiria hii ni safari ambayo mtaenda na safari hiyo mpaka wapi?
Mpaka Chiloba aende. Na tunataka Chiloba aende. He should not waste his time in the office, and people are dying, people are being tortured because of him. We want him to go and we want him to leave the office by force because he's not tougher than nani huyu Saka sana.
Na umesikia kaka Lofty, hebu nizungumze na mwingine hapa. Mnaenda safari, mnafikiria mtaenda mpaka wapi?
Sasa kwanza tunataka Wakenya wote wajue hii mwendo tumeanza kupigania kura ya haki na ukweli ili election kuwe free, fair and credible, sio ya Wajaluo, ni Wakenya wote. Kwa maana tunasema wakati hii 2017 hatutaki kuwa tena tunaingilia serikali ambayo inagawa mali kwa regions mbili. Tunataka mambo ya rasilimali ya nchi wagawe na katiba, ili ikiwa kuna ministers kila region ipate yake. Mambo ya devolution 15% ni kidogo. 15% ni kama 7 billion na wage bill wa county ni 5.6 billion. Kwa hivyo pesa sio ya kuleta maendeleo. Watu wa NASA walikuwa wanasema 45%. Tulikuwa tunatarajia watu wa Jubilee waseme 50% kwa sababu 45% tunasema kwamba Chiloba lazima aende na watu wa election nao lazima waende nyumbani wote. Tuwe na election ya amani.
Na asante sana, hisia kali kaka Lofty kutoka hapa Kisumu, kwamba Chiloba must go, Chiloba must go, na kwamba no Raila no election. Naona muda unakwenda, lakini nazungumza na mtu mmoja tu tafadhali.
Ndio.
Tuambie safari ni mpaka wapi?
Mimi naitwa Jacob. Mimi naitwa Jacob. Mi nasema kama President Uhuru alishinda yenyewe, kwa nini anaweka Chiloba pale kwa ofisi, hataki Chiloba atoke? Nasema kama alishinda kwa ukweli, kwa nini amekataa haiwezi fungiliwa server?
Nao asante sana kaka Lofty, hayo ni madai hapa. Narejea kwako hapo Nairobi.
Na Rashid, kabla nikuachilie, kwa mujibu wa haya madai na taarifa za juma lililopita, je, viongozi wa eneo la Kisumu wamejitokeza labda kutoa hisia zozote, pengine kukashifu kutokana na vurugu za Ijumaa iliyopita?
Lofty, ni kweli lile vurugu la wiki iliyopita Ijumaa, vile vile viongozi wameweza kuzungumzia, waliweza kuzungumzia baadhi yao, lakini wanasema ni kwamba wale ni vijana tu wachache waliokuwa wamejitokeza, walikuwa na nia tofauti. Wale waliokuwa wakiandamana hawakuwa na neno lolote kuhusiana, hawakuhusika kwa njia yoyote katika uvamizi huo kaka Lofty.
Mwisho kabisa, hii taswira kunradhi, kwamba viongozi wa NASA, mavigogo wa NASA hawajajitokeza kushiriki isipokuwa viongozi hawa wa chini, hawa wana Kisumu wanalichukuliaje?
Isipokuwa election haitakuwa sawa, tena waongeze tear gas. Chiloba lazima aende, asipoenda
Chiloba amecaused very many things.
Ukiona hapa Kisumu ni kwamba nafikiri ni namna kundi la NASA limeamua. Utakuta kwamba wale wabunge wote wa eneo la Kisumu wote wamerudi hapa mashinani. Nimewaona wote wakishiriki kwenye haya maandamano, nimemuona seneta vile vile akishiriki kwenye maandamano hayo. Kwa hivyo ni kama ni tactic ambayo wanatumia kwamba viongozi watoke kule Nairobi warudi hapa mashinani ili kuweza kuongoza maandamano hayo ya amani, kaka Lofty. Kwa hivyo nimewaona hapa, nimeona baadhi ya viongozi kutoka eneo hili la Luo Nyanza.
Naam, asante sana Rashid, na kuomba ukae salama. Wanasema Waswahili, ogopa ni ngao pia. Kwa hivyo kaa kando kidogo, lakini taarifa.